Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kiongozi wa Iran asema nchi yake haitaki vita na taifa lolote kufuatia mzozo unaoendelea na Marekani. Chama cha Muslim Brotherhood Misri chataka uchunguzi wa kimataifa ufanyike kufuatia kifo cha Mohamed Morsi. Hujambo mtazamaji, ni Jumanne nyingine, karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanza na taarifa kuwa rais wa Iran Hassan Rouhani amesema nchi yake haitaki vita na taifa lolote, lakini akasisitiza kuwa haitastahimili vitisho kutoka Marekani na kwamba itaibuka mshindi. Alitoa matamshi hayo wakati wa uzinduzi wa uwanja mpya wa ndege wa kimataifa wa Imam Khomeini. Rouhani amesema kwamba taifa zima la Iran limesimama pamoja katika kukabiliana na shinikizo kutoka Marekani.
طرف مقابل ما یک عده سیاستمدار کم تجربه هستند،
Hatutaki vita na taifa lolote. Washindani wetu ni wanasiasa chipukizi, lakini kwa upande wetu sio tu maafisa wa serikali, lakini taifa nzima la Iran litashiriki katika vita hivi.
اما این طرف داستان گروهی از مسئولین کشور نیستند.
Matamshi ya Rouhani yanajiri baada ya Marekani kutangaza kwamba itatuma wanajeshi 1,000 zaidi huko Mashariki ya Kati kufuatia kile inachokiita ongezeko la vitisho kutoka Iran. Rouhani amesisitiza kwamba Iran inasimamia uchumi.
Licha ya vikwazo na shinikizo, ndege zetu zinaendelea kutumia anga zetu. Ni rahisi kuimarisha sekta ya usafiri wa angani kwa nchi ambayo haina matatizo katika ununuzi wa vifaa na ukarabati wa ndege zake.
Wasiwasi kwamba huenda Iran na Marekani zikaingia kwenye vita ulianza Alhamisi wiki jana baada ya meli za mafuta kushambuliwa, huku Washington ikishutumu Tehran kwa kitendo hicho. Hii ni baada ya Marekani kutoa picha mpya ambazo ilisema ni ushahidi kwamba Iran ilishiriki katika shambulizi hilo kwenye Ghuba ya Oman. Haya yanajiri huku Russia nayo ikizitaka nchi zinazohusika katika mzozo wa Mashariki ya Kati kujizuia ili kuepukana na uwezekano wa vita katika eneo hilo. Hayo yamejitokeza saa chache tu baada ya Iran kuapa kwamba itakiuka baadhi ya matakwa ya mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kwa kuongeza vipimo vya kusindika uranium kufuatia utawala wa Trump kuiondoa Marekani kwenye mkataba huo. Na chama cha Muslim Brotherhood cha aliyekuwa rais wa zamani wa Misri Mohamed Morsi kimetoa wito wa kufanyika uchunguzi wa kimataifa kufuatia kifo cha ghafla cha Morsi kilichotokea jana. Mtoto wa Morsi Bwana Ahmed ameandika katika ukurasa wake kwenye mtandao wa Facebook kwamba baba yake amezikwa leo pembeni ya makaburi ya viongozi wengine wa juu wa chama cha Muslim Brotherhood. Mmoja wa wawakilishi wake anasema familia yake ilikuwepo katika mazishi hayo mashariki mwa Cairo. Morsi aliyekuwa kiongozi wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia ambaye baadaye alitumuliwa madarakani mwaka 2013 amekufa kutokana na mshtuko wa moyo jana wakati alipokuwa akizungumza kwenye kesi yake ya ujasusi mjini Cairo. Chama chake kimeongeza kusema katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti yake kwamba mamlaka zinawajibika kwa kifo chake cha polepole baada ya kutimuliwa madarakani na jeshi na kumtia jela kiongozi huyo wa zamani ambako amekuwa huko tangu mwaka 2013. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliyekuwa mshirika wa karibu wa Morsi alituma salamu za rambirambi jana na kumwita kiongozi huyo kuwa ni shujaa. Tuangalie habari nyingine huko Tanzania ambako juhudi za kuondoa mabehewa yaliyoanguka kufuatia ajali inayohusisha treni ya abiria na lori la mizigo inaendelea katika mji mkuu wa Dodoma nchini Tanzania. Watu 32 wamejeruhiwa katika ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 3 usiku wa kuamkia leo. Mamlaka zinamsaka dereva wa lori hilo ambaye amekimbia baada ya ajali kutokea. Taarifa ya polisi imethibitisha chanzo cha ajali hiyo katika mkutano wa barabara na leri eneo la Hazina jirani na stesheni kuu ya Dodoma na kusababisha mabehewa matatu kuanguka na kuwajeruhi abiria. Hii ni ajali ya pili inayohusisha treni za abiria ambapo mwezi uliopita katika wilaya ya Bahi huko huko Dodoma kulitokea ajali iliyohusisha lori Na treni.
Abiria wapatao 32 wamepata majeruhi mbalimbali, lakini walio serious sasa ni watatu. Jana tulifika hospitali ya mkoa Dodoma tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, na hali zao zinaendelea vizuri, na mpaka sasa asubuhi hii bado inaonekana kama bado 11 ndio bado wanaendelea matibabu. Walio serious sasa ni watatu.
Madaktari huko Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo wanaendelea na mgomo wakidai malimbikizo ya mishahara yao ya miezi 8. Madaktari na wauguzi wamesema kwamba wanafanya kazi katika mazingira magumu na hawaelewi kwa nini serikali haitaki kuwalipa. Mwandishi wetu Austere Malivika anatuarifu zaidi.
Mgomo huu wa madaktari ulioanza jana Jumatatu hapa katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, umeendelea kwa siku yake ya pili, huku madaktari hao wakidai malipo yao ya miezi 8, sasa wakishindwa kujimudu kimaisha na wengine kufanya kazi katika mazingira magumu.
Ni wajibu wetu mahakama tusikilize, kwani mimi ninapokueleza kwa saa hii nimewasirika, nimepona mara tatu kwa kifo ya ADF ninapotumika katika eneo ya Oicha ambapo wanaita Triangle de la Mort. Badala ya kujitolea kwa ndugu zangu wa Kongomani, wakubwa wetu wa kazi kwepesi wametutosha kwa liste ya malipo.
Mgomo huu wa madaktari unaweza kuathiri maisha ya watu iwapo serikali haitachukulia maanani malalamiko ya madaktari hao.
Inaonekana kabisa sisi hatuna bunduki, hatuna kitu, batunyamazia hivyo ndio inakuwa mwezi 8. Alors sisi tunasema siku mingi zinapita sana.
Kama serikali ingali kwenye Kongo, waturudishe kwenye haki zetu haraka iwezekanavyo, kwani matatizo itakuwa mengi zaidi ya hapo.
Wizara ya Afya kwa upande wake yasema tatizo la malipo halipo tu Kivu Kaskazini bali liko kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na lazima madaktari na wauguzi wote wawe watulivu kwa sababu swala lao linashughulikiwa.
Hii shida yenye wakolege madaktari wiko nayo ni shida yenye inajulikana toka zamani, na wakubwa viongozi wanajifunza ginzi ya kupata solution kuile shida. Haikuanza leo, haikonserne tu madaktari na haikonserne tu jimbo yetu ya Nord Kivu.
Wakati huo huo, WHO imetangaza kwamba Ebola imeanza kupungua katika mji wa Butembo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukilinganisha na siku zilizopita, na hii inaweza kusaidia kutokomeza ugonjwa huo kwa siku za usoni. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Raia wa Mauritania wanajiandaa kumchagua rais mpya siku ya Jumamosi, kipindi cha kampeni kikielekea kumalizika. Wagombea sita wanawania nafasi ya kumrithi Rais Mohamed Ould Abdelaziz anayestaafu baada ya kutawala kwa muongo mmoja. Kipindi cha kampeni kimeshuhudia utulivu ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka 2009. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameisihi Iran kuwa na uvumilivu na kuwajibika baada ya Teherani kusema inavuka kiwango cha shehena ya uranium kilichowekwa katika makubaliano ya mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani ambapo Marekani ilijiondoa. Iran ilisema itaanza kusindika uranium zaidi ya kiwango kinachohitajika kuanzia Juni 27 kwa mujibu wa mkataba wa nyuklia na kuongeza shinikizo baada ya Marekani kujiondoa katika makubaliano hayo ya kihistoria mwaka jana. Msemaji wa idara ya nishati ya atomiki ya Iran, Behrouz Kamalvandi, amesema kwamba hatua hiyo inaweza kubadilishwa washirika wengine watakapoheshimu nia zao za dhati. Mshukiwa wa 10 katika shambulizi la risasi dhidi ya aliyekuwa mchezaji maarufu wa timu ya baseball ya Boston Red Sox David Ortiz amepewa hukumu ya kuzuia ya mwaka mmoja wakati uchunguzi kuhusu shambulizi hilo ukiendelea. Alexander Perez anayejulikana kama El Hueso alifikishwa mahakamani Jumatatu akiwa amevalia kofia maalum ya polisi pamoja na koti la kuzuia risasi kupenya. Anakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na kumpiga risasi Ortiz na watu wengine wawili akiwemo mtangazaji wa kipindi cha televisheni Joe Lopez Kwenye baa moja ya Santo Domingo mapema mwezi huu. Polisi wa Jamhuri ya Dominican wanasema mshukiwa aliyempiga risasi David Ortiz anazuiliwa pamoja na watu wengine wanne katika kundi la watu waliopewa kiasi cha dola 8,000 kumuua Ortiz. Na hali ya utulivu imerejea Hong Kong, idadi kubwa ya waandamanaji ya hapo awali ikiwa imepungua na kusalia darzeni chache ya wanaharakati wanaokita kambi karibu na makao makuu ya serikali mjini humo. Wafanyakazi wa serikali wanaorejea kazini hivi leo wamepita karibu na waandamanaji nje ya bunge ambao wameapa kubakia hapo kuhakikisha kwamba serikali haitapitisha kimya kimya mswada wa kuwakabidhi kwa China bara watu wanaopatikana na makosa ya uhalifu. Zaidi ya watu milioni 1 waliandamana kwenye barabara za Hong Kong, mji wenye shughuli nyingi za kibiashara, na kuzunguka majengo ya bunge Jumapili, wakimtaka mtendaji mkuu wa Hong Kong Carrie Lam kuondoa kabisa mswada huu ambao utaruhusu kuwakabidhi kwa China bara watu wanaopatikana na makosa na kufunguliwa mashtaka.
Naam, shukran sana kuendelea kufuatilia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Taarifa nyingine ni kuhusu mwishoni mwa wiki, mamia ya vijana kote nchini Kenya wamekutana katika warsha ya siku 2 jijini Nairobi kuzungumzia umuhimu wao kujihusisha katika masuala yanayohusiana na ugatuzi. Vijana hao wengi ni wawakilishi wa mabunge ya majimbo nchini humo, lakini wanaeleza kuwa wametelekezwa katika uundaji wa sera za ugatuzi. Taarifa ya Kennedy Wandera inafafanua zaidi.
Will not be afraid of revolution.
Kupitia mawasilisho kama haya na nyimbo zenye ujumbe mahususi wa kuwapa motisha kuongeza juhudi kulijenga taifa lao, vijana hawa kutoka majimbo 47 ya Kenya wanaeleza kuwa ni sharti pawepo uainishaji wa mkakati unaowapa nafasi za kutoa sauti zao ili kujihusisha katika masuala yanayohusu uundaji wa bajeti na uchangiaji katika masuala ya maendeleo. Wakikutana chini ya wakfu wa Emerging Leaders Foundation unaonuia kukuza kizazi kijacho cha viongozi ambao wanathamani na wale wanaostahili kufanya mabadiliko katika jamii zao, kupata uwekezaji na maendeleo endelevu. Vijana hawa wanaeleza kuwa upo umuhimu mkubwa vijana kupewa nguvu, uwezo na ujuzi katika taratibu za utawala wa serikali za majimbo.
Sisi kama vijana hatutaki kuwa ambao watakuwa ni wenye kujadiliwa, tunataka kuwa ni wenye kujadilia.
Kauli zao zinaashiria kuwa wao ni nguzo kuu katika taifa lao na hivyo basi wanahitaji kuungwa mkono ili kugundua na kutumia kikamilifu vipaji na uwezo wao. Vijana hawa wanatajia kuwa wao ni mawakala wakubwa wa mabadiliko kwa jamii yoyote ile.
Devolution imekuwa chanzo mpya kwa vijana kwa sababu kuna matunda mengi ambayo vijana wanaweza kutumia ili kujiinua kimaisha. Kwa mfano, katika ugatuzi kuna vitu mbalimbali ambazo zimeweza kugatuliwa. Kwa mfano bajeti ya kaunti na baadhi ya program za serikali ambazo vijana wanaweza wakaweza kupeana mjadala wao ama pia kupata nafasi za kazi.
Miongoni mwa masuala ambayo warsha hii imeyaweka mezani ni kushauriana na viongozi wa serikali kuu na serikali za majimbo pamoja na mashirika mengine kama vile Ford Foundation, DFID, Global Peace Foundation ili kujenga mfumo thabiti wa vijana kuhusika ipasavyo katika masuala ya ugatuzi, kutambua mafanikio yake, changamoto na kuweka mapendekezo yenye lengo la kuboresha mustakabali wao.
Vijana wengi zaidi kuliko hapo awali wanajua ugatuzi ni nini, wanaweza jihusisha vipi, wanaweza uliza maswali na wanaweza hold leaders to account.
Ugatuzi umekingwa katika katiba ya Kenya na kugatuliwa kwa uongozi, rasilimali na nafasi za ajira. Vijana wanahisi ni bora zaidi kuhusika katika utekelezwaji mifumo yote ya kiwango hicho cha pili cha serikali mashinani. Waziri wa ugatuzi nchini Kenya Eugene Wamalwa akizungumza katika hafla hii anaeleza vijana wanafaa kuchukua nyadhifa zilizotengwa kwa niaba yao na kusukuma gurudumu la maendeleo na vile vile kuhusika kikamilifu katika masuala ya ugatuzi nchini mwao.
Kwa meli ya ugatuzi hatutaki vijana wetu wawe abiria, twataka muwe mabaharia. Kuna tofauti kati ya kuwa abiria na kuwa baharia. So we do not want the young people of this country to be passengers aboard the devolution ship. We want you to be navigators.
Africa needs a young woman. Africa needs a young man.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Say not to sin, one who will not be afraid. One.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kiongozi wa Iran asema nchi yake haitaki vita na taifa lolote kufuatia mzozo unaoendelea na Marekani. Chama cha Muslim Brotherhood Misri chataka uchunguzi wa kimataifa ufanyike kufuatia kifo cha Mohamed Morsi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Idadi ya watu waliokufa kutokana na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha 6.0 Richter imeongezeka na kufikia 12 na wengine 134 wamejeruhiwa leo, wakati kundi la waokoaji likiendelea kuokoa watu pamoja na miili iliyokwama kwenye vifusi. Kwa mujibu wa serikali ya China, zaidi ya watu 4,000 walihamishwa, wakati pia majengo kadhaa yameharibiwa kutokana na tetemeko hilo lililotokea jana kwenye jimbo ya Yibin, Sichuan. Kamera za CCTV zimeonyesha picha ya kundi la waokoaji wakimtoa mtu mmoja aliyenusurika akiwa kwenye kifusi cha jengo lililobomoka. Picha nyingine zinaonyesha mwanamke mmoja akisaidiwa kutoka kwenye jengo jingine. Mabaki ya majengo yaliyoharibika yameonekana pia katika barabara kadhaa zinazounganisha Yibin Xuyong. Zaidi ya wafanyakazi 500 wa zimamoto wamepelekwa katika eneo la tukio. Na hatua ya China kusitisha kupokea tena takataka kutoka mataifa ya nje ili zitengenezwe upya kwa ajili ya kutumika tena imepelekea makampuni katika miji mbalimbali hapa Marekani kufikiria namna ya kuendelea na biashara hiyo. Ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Mo Yu inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Katika kiwanda hiki cha kukusanya takataka za plastiki katika mji wa Manassas, jimbo la Virginia, asilimia 40 ya karatasi, plastiki na vifaa vingine katika kiwanda hicho vilikuwa vinasafirishwa kwenda China. Lakini tangu China kukataa kupokea takataka kutoka nchi za kigeni, wafanyakazi katika kampuni ya Republic Services wanasema wataanza kupeleka takataka nchini Indonesia na Vietnam. Lakini hilo nalo ni tatizo. Kwa kipindi cha miongo kadhaa, Marekani inapeleka thuluthi ya takataka zake nchini China. Kwa mujibu wa takwimu, mwaka wa 2017 Marekani ilituma China tani milioni 280. Mwaka wa 2018 China ilipitisha sheria inayopiga marufuku kuagiza nje plastiki, karatasi mchanganyiko pamoja na takataka ambazo zinaweza kutumika tena. Mwezi Aprili, Beijing ilisisitiza nia yake ya dhati ya kupunguza hadi sufuri kiwango cha takataka zinazoagizwa kutoka nje ifikapo mwaka 2020. Hatua hiyo imeshusha bei ya takataka hizo na makampuni ya Marekani yanayojihusisha na ukusanyaji wa takataka hizo ambazo nyingi ni plastiki na karatasi yameumizwa na hatua hiyo.
On mixed paper, I am a
Kwenye biashara ya karatasi za mchanganyiko napata hasara ya dola 19. Nalazimika kuwalipa watu wengine wanipe takataka hizo.
Miaka ya nyuma biashara ya takataka ilikuwa yenye mapato.
Hasa wakati uchumi wa China ulipokuwa ukikua kwa kasi ya haraka na hivyo kuongeza mahitaji ya takataka hizo. Ushirikiano mzuri wa kibiashara kati ya Marekani na China uliyanufaisha makampuni ya Marekani yanayokusanya takataka za plastiki. Makontena yaliyojaa bidhaa za China zilizoingia katika masoko ya Marekani yalirudi China yakiwa yamejaa takataka za plastiki na karatasi. China imesema ilipiga marufuku takataka kutoka nje sababu zinachafua mazingira.
The policy was ostensibly about the environment, but in reality is about industrial development.
Sera nzima ilikuwa kwa ajili ya mazingira, lakini kwa ukweli ni kuhusu maendeleo ya viwanda.
It's an effort to force recyclers and consumers within China to only supply from domestic sources.
Hii ni jitihada ya kulazimisha wanaotengeneza takataka na wanunuzi walio ndani ya China kutumia bidhaa hiyo kutoka vyanzo vya ndani.
China bado inakubali shehena ya aina fulani za taka kama karatasi ngumu, lakini inaweka kizuizi cha uchafuzi kwa asilimia 0.5 ambacho sekta ya biashara hiyo inasema hakiwezi kuheshimishwa. Wachambuzi wanasema Marekani imeanza kufikiria namna ya kuzishughulikia takataka hizo.
For years in the United States, the focus has been on encouraging recycling, trying to get greater participation in recycling without such a strong emphasis on cleaning up the recycling.
Kwa miaka mingi hapa Marekani kazi kubwa ilikuwa ni hamasa kwenye mambo ya kutengeneza taka, kushirikisha wengi kwenye shughuli hiyo, bila msisitizo mkubwa juu ya kuboresha utengenezaji wa taka.
And now the focus kind of shifted a little bit.
Lengo sasa limebadilishwa kidogo.
Now the focus kind of shifted a little bit.
Sekta hiyo inalenga zaidi uzalishaji wa taka safi na kuboresha utengenezaji wa taka unaolinda mazingira.
We have a whole lot of investment taking place in the industry now.
Tunao hivi sasa watu wengi wanaowekeza kwenye sekta hiyo.
So we are seeing a lot of that process take place here.
Tunaona mabadiliko mengi yakifanyika hapa.
Itachukua miaka mingi ili uwekezaji kwenye taka safi uzae matunda, lakini watu kama Adler wanaamini sekta hiyo itaendelea kutengeneza taka zaidi hata baadaye. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Hapo hapo katika chumba chetu cha habari, Patrick Nduwimana anaendelea kutusomea taarifa nyingine kutoka Zimbabwe inayoeleza kuwa afisa wa juu wa shirika la misaada la Umoja wa Mataifa wiki jana ameitembelea Zimbabwe wakati taifa hilo likikabiliwa na uhaba wa dawa za antiretroviral maarufu kama ARV ambazo zinazuia kuendelea kwa HIV na ugonjwa wa ukimwi. Hali ni mbaya kwa watu walioathiriwa na HIV, lakini ni mbaya zaidi kwa wafungwa wanaoishi na virusi hivyo katika jela ya Harare. Tusikilize taarifa hii.
Maafisa wa Zimbabwe wanasema jela hiyo yenye ulinzi mkali imejaa wafungwa, kwa hiyo hali inakuwa ngumu kutoa huduma ikiwemo dawa za tiba kwa wafungwa wanaoishi na virusi vya HIV na ukimwi. Miongoni mwa wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi, wengine wao wanasema upungufu wa ARV siyo tatizo.
Lakini kilichopo ni ARVs kwa watu wanaishi na virusi vya VVU kama mimi, lakini sio dawa za maambukizo kama vile amoxicillin na kwa ajili ya STIs. Hata dawa za kutuliza maumivu hatuna. Kwa hiyo kama watoto wa wafungwa wanaugua, hakuna kitu cha kuwapa. Maafisa wanasema mambo ni magumu, hakuna kitu wanachoweza kufanya.
Daktari huyu katika jela Blessing Dhoroba anasema upungufu wa madawa unaweza kufuatiliwa katika kampuni ya taifa ya famasia ambayo anasema imeshindwa kusambaza dawa katika jela kwa muda sasa. Anasema hilo likitatuliwa kwa haraka, wafungwa wanaoishi na virusi vya ukimwi watakuwa na dawa za kupambana na maambukizo. Shannon Harder, mkurugenzi mkuu msaidizi wa UNAIDS, amesema ametembelea Zimbabwe kuangalia ni jinsi gani shirika hilo linawasaidia makundi ya watu walioko hatarini kama vile wafungwa. Harder anasema Zimbabwe ina rekodi nzuri ya HIV na ukimwi, akigusia kwamba mwaka 1990 serikali ilianzisha tozo ya kodi kwa ajili ya kusaidia wagonjwa iliyojulikana kama AIDS Levy.
But I think we all worldwide, and this includes Zimbabwe,
Lakini nadhani tuko duniani kote, ikiwemo Zimbabwe. Kitu kilichotufikisha katika kiwango hichi katika kuwajibika sio lazima kitufikishe katika kiwango kingine, kwa sababu kilichobaki kufanya ni kigumu zaidi kuliko tulichokifanya awali. Kwa hiyo nadhani Zimbabwe ina uwezo wa kufikia malengo ya mwaka 2020 kuwa mfano wa kuwajibika katika HIV.
Baraza la Taifa la Masuala ya HIV na Ukimwi linasema nchi inahitaji fedha za kigeni kununua madawa nje.
I think the shortage has been the shortage of foreign currency.
Nadhani upungufu wa dawa umetokana na upungufu wa fedha za kigeni. Tunao mfumo wa AIDS levy na unaweza kuziba pengo tunalohitaji, lakini hatujapata fursa ya kupata fedha za kigeni kwa ajili ya kununua dawa.
Ukosefu wa fedha za kigeni pia umesababisha nchi kukosa uwezo wa kununua bidhaa za msingi kama vile chakula na mafuta. Mapema wiki hii, waziri wa afya amesema Harare imeanza kupokea madawa yenye thamani ya dola robo tatu milioni. Hiyo inaweza kupunguza tatizo la upungufu wa dawa kwa wafungwa walio na HIV ambao hawawezi kufanya kazi kujinunulia dawa wenyewe.
Haya basi, katika taarifa zetu za afya leo tuko huko Afrika Mashariki na Kati tukiangalia mlipuko wa Ebola ambao ulianzia nchini DRC na hivi sasa umeingia nchini Uganda, ambapo watu wawili wamepoteza maisha na wengine wawili wanapatiwa matibabu, na mataifa mengine katika eneo hilo yanaonekana sasa kuwa katika hali ya tahadhari kubwa. Naungana na mwenzangu Adija Riami kutoka chumba chetu cha habari kwa maelezo zaidi. Haya basi, Adija, nianze kwa kukuuliza kwamba ugonjwa wa Ebola unaonekana kuwa unasambaa na umeingia Uganda na kuna tetesi kuwa baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki yana wasiwasi mkubwa. Je, nini kinaendelea kuhusiana na ugonjwa huu?
Mary, kuhusiana na ugonjwa huu hivi sasa, kwanza nianzie huko DRC ambako ndo ugonjwa umeanzia. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa jana jioni na Shirika la Afya Duniani, kwa muda wa siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, watu 50 zaidi wameambukizwa virusi vya Ebola. Watu 19 wamefariki, na kati ya hao 50 walioambukizwa virusi vya Ebola, wawili ni wafanyakazi wa afya ambao kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya hawakupatiwa chanjo dhidi ya Ebola. Hiyo ni DRC. Lakini baada ya Uganda kupata kesi za Ebola na kuwa na vifo viwili, mataifa ya Tanzania na Kenya yakapata taharuki kubwa na wasiwasi. Kwa hiyo kama jana kulitokea wasiwasi nchini Kenya baada ya mgonjwa mmoja kuonekana kwamba anaumwa, ikadhaniwa kuwa ni Ebola huko Kericho, lakini alipopimwa ikaonekana hamna. Lakini Wizara ya Afya ikasema licha ya hii, lakini kuna umuhimu wa kuwa na tahadhari kubwa. Na Tanzania jana waziri wa afya ametangaza kwamba wananchi lazima wawe na tahadhari kuhusiana na mlipuko wa Ebola, kwa sababu si mlipuko ambao unaweza ukaudhibiti mara moja, ukiingia ni hatari sana kwa afya na maisha ya watu. Kwa hiyo hali ipo ya taharuki kote katika mataifa haya.
Lakini WHO yenyewe imesema kwamba haitautangaza ugonjwa huu kama ni dharura ya kimataifa. Kwa nini imeamua kuchukua uamuzi huu?
Ijumaa iliyopita jopo la wataalam wa afya wa magonjwa ya mlipuko wa WHO walikutana Geneva, wakaamua kwamba hii haitakuwa dharura ya kimataifa kwa sababu kwanza, watakapotangaza dharura ya kimataifa lazima mipaka ifungwe, na itakapofungwa mipaka, kwa sababu DRC ndio mwathirika mkuu, basi kiuchumi itaathirika vibaya sana. Lakini kuathirika kwa DRC si DRC peke yake, na mataifa jirani Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi hali kadhalika yatakumbwa na matatizo ya kiuchumi. Na pili, pia wakitangaza hii dharura, ina maana kwamba lazima zipatikane fedha mara moja, na fedha hizo lazima zitumike katika kujibu matatizo ya Ebola. Lakini sasa hili halitawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakapo hivi sasa wameomba karibu dola milioni 98, lakini walizopata ni dola milioni 43. Sasa watakapotangaza dharura ya kimataifa, hizi hela za dharura zitapatikana kutoka wapi? Kwa hiyo wamesema kila wiki watakuwa wanafanya tathmini na kila Ijumaa wanaangalia, je, kuna umuhimu wa kutangaza dharura ya kimataifa au ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Lakini wameisihi Kongo kuendelea kuwaelimisha wananchi na mataifa jirani nayo hali kadhalika yafanye kila juhudi kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kwamba mlipuko huu si mlipuko wa kawaida, ni mlipuko hatari sana. Kuna njia za kufanya na kutumia.
Asante sana Adija kwa maelezo hayo. Basi na bila shaka wakati mwingine unaweza ukafuatilia zaidi, kwa sababu WHO yenyewe imeshasema kwa mna watu wanatumia njia ambazo zisizokuwa halali. Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe. Shukran kuwa nasi, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.